Naam, barabara kabisa mpenzi mteule wa makala ya Zilizala Viwanjani. Hujambo? Na karibu. Mie ni Bwana Taikan Hassan Juma. Mambo vipi?
Salama.
Ko sawa kabisa?
Chonjo.
Nipatie. Mambo vipi?
Mimi salama. Yeah.
Kitambo sana bwana. Kitambo sana tangu tuonane.
Yeah, tumekawia lakini tupo. Yeah.
Hujastaafu bado?
Bado bado.
Una bahati sana bro, mimi nilistaafu.
Karate haina ustaafu, is a way of life. Yeah.
Karibu sana katika makala ya Zilizala Viwanjani.
Asante sana. Yeah.
Uko sawa?
Kabisa.
Majina?
Ni Daniel Kitere Nduta. Yeah.
Mbona umevaa mkanda mweupe?
Inamaanisha mimi ni mchanga kwa mchezo.
Mchanga.
Yeah.
Ndio unaanza yani.
Ndo naanza. Yeah.
Lakini uko sawa?
Kabisa.
Safi. Majina?
John Dongo.
John Dongo.
Yeah.
Mkanda mweupe pia.
Yeah, naanza.
Unaanza.
Yeah, ni mchanga.
Naye?
Eric Mrimi, mkanda wa green, maanisha nime na uzoefu kidogo lakini si sana.
Una uzoefu kidogo. Una safari kabla upate wangu. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Naona ulikuwa unanikosoa kidogo kusema kwamba mchezo huu nilisema karate.
Mchezo ni wa karate, lakini hii group ni ya Taikan, Taikan Martial Arts.
Mchezo ni wa karate. Taikan. Kuna tofauti gani kati ya Taikan, karate, karate gujuru, taekwondo?
Karate ni martial arts. Taikan ni jina tu, jina la kutoka kule Japan, ilikuwa jina la legends wa zamani ambaye alikuwa ni mzoefu wa mchezo wa karate. Sasa hilo jina tulichukua tukaliweka kwa ile jina la kundi letu, kwa sisi tuna promote martial arts zote. Ni karate ni mama yetu, Shotokan karate ni mama yetu, lakini pia hizi zingine rafiki zetu. Ndio.
Sasa hii Taikan hapa nchini ilianza lini? Kwa haraka haraka tu,
Taikan ni miaka miwili iliyopita.
miaka miwili.
Ndio, tunafunza watu self defense, tunafunza watu anti-rape techniques, tunafunza watu njia ya kuwa na afya bora kutumia mazoezi na kuongeza confidence za kimaisha na kiakili. Ndio.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ndio mada kuu leo, manake leo tunacheza mchezo huu ama mada kuu ni mchezo huu wa Taikan. Je, mchezo huu hapa nchini ukoje? Na tatueleza iwapo, manake mwaka huu, mwaka 2016, Kenya inajiandaa kuelekea kule Rio de Janeiro, Brazil kwa mashindano yale ya Olimpiki. Je, wapo katika kinyang'anyiro hiki cha kufuzu kwa mashindano hayo ama hawapo? Na mwaka huu tarajie nini ama siku za usoni pengine tarajie nini? Ndio mada kuu, ndio mdahalo ambao tutakuwa nao kwa kina sana katika makala ya Zilizala Viwanjani. Lakini kabla ya hayo yote, mpenzi mtazamaji, tupate vidokezo vya makala ya Zilizala Viwanjani hii leo. Kocha Bob Williamson huenda akapigwa kalamu baada ya kikao cha wanakamati wa FKF jana usiku. Shirikisho la riadha duniani IAAF huenda likapiga Kenya marufuku kushiriki mashindano ya Olimpiki. Real Madrid ya shamiri klabu bingwa bara Ulaya, huku macho sasa akiwa dimba la Europa. Naam, barabara kabisa mpenzi mteule, huku Kenya ikipiga vita utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku, wanariadha walioshamiri nchini wamejitokeza kimasomaso kutoa hisia zao kuhusiana na janga hili la utumizi wa dawa hizi ambazo zilizopigwa marufuku, na wanasema kwamba kidogo shirikisho la riadha nchini halijawajibika.
Find that the commission formed ADAK, the Anti-Doping Agency of Kenya, you find that since it was formed, you find that it has not been formalized through the normal process to the parliament, then it becomes commissioned, then it can be allocated the necessary funds, then they can start to work. So that is the problem whereby the government is slowing down. I think they need to speed up because they should understand the urgency of WADA on that commission, that they have to see them working. What we don't want to see is that people talking and saying we are serious, we need to do this and this, but we don't see any action.
Doping is a very, very hot issue and it's very important. And athletes have to know, they have to be educated how to handle, what you can use, yes or no. That's very important. So that was an important issue today.
Naam, barabara kabisa mpenzi mteule, basi kuna shoka ile ambalo ni la shirikisho la riadha duniani IAAF, na ni kutoka kwa bwana huyu si mwingine bali ni rais wa shirikisho hilo la IAAF Lord Sebastian Coe. Anasema kwamba Kenya huenda isishiriki katika mashindano yale ya Rio de Janeiro ambayo ni ya Olimpiki mwaka huu mwaka 2016. Manake kidogo ni kana kwamba hajawajibika katika vita dhidi ya utumizi huu wa dawa zilizopigwa marufuku, na wanasema kwamba basi Kenya huenda ikapigwa marufuku iwapo AK itasaidia uchunguzi wa utumizi wa dawa hizi, manake makataa ile ama muda aliopewa wa makataa ulipita, ilikuwa ni wiki jana. Makataa hiyo muda waliopewa ulipita wiki jana. Hivyo basi Kenya huenda wakapigwa marufuku kushiriki katika mashindano haya ya Olimpiki na riadha zingine zote za duniani. Ni kauli ya rais wa shirikisho la IAAF Sebastian Coe kwamba Kenya huenda ikapigwa marufuku kushiriki katika mashindano hayo ya Olimpiki mwaka huu ambayo yataandaliwa kule Rio de Janeiro nchini Brazil kutokana na kutowajibika kwa AK katika vita dhidi ya utumizi wa dawa zilizopigwa marufuku. Nitaongea na wadau wangu wa mchezo wa Taekwondo tueleze kwamba kama iwapo utumizi huu wa dawa zilizopigwa marufuku katika mchezo wa Taekwondo upo ama haupo. Lakini ni shoka hili basi ni ujumbe kutoka kwa rais wa shirikisho hilo la IAAF Sebastian Coe. Kwingineko ni kwamba kamati kuu ya shirikisho la kandanda nchini ilifanya mkutano wa kwanza tangu kuteuliwa kwao kijana, na kikao hicho basi kiliandaliwa katika afisi zao kuu za Goal Project maeneo ya Kasarani.
Siku chache tu baada ya kuchukua hatamu za uongozi, kamati kuu ya shirikisho la kandanda nchini FKF ilifanya kikao cha kwanza katika majengo ya kandanda yaliyojengwa chini ya mradi wa FIFA Goal katika eneo la Kasarani ili kujadili masuala tata ya soka nchini.
Nana kwa Tokyo.
Miongoni mwa mambo yaliyojadiliwa kwa kina ni mfumo wa ligi za kandanda nchini.
So we have formed some committees. We have formed the Leagues and Competitions Committee, Finance Committee, and a few others. But the most important one is the Leagues and Competitions Committee, which is supposed to sit down and set the league starting by at least mid-March.
Wanakamati waliafikiana kuwa mbali na ligi kuu kutakuwa na ligi zingine tatu ambazo ni Super League itakayojumuisha timu 18, ligi ya daraja la kwanza yenye vilabu 20, kisha ile ya daraja la pili itakayokuwa na timu 28.
The top tier, that is KPL, as NEC, our position is that league should be 18. We had talked to them. They said they were going to have their meeting. We are waiting for a communication from them.
Naibu wa Rais Doris Petra alidokeza kuwa kutakuwa na mabadiliko katika benchi la kiufundi la timu ya taifa Harambee Stars.
Definitely we are going to have changes in the technical bench. We are going to maintain some, but we are going to have at least a change in the technical bench of the Harambee Stars. But the Starlet, we have retained the technical bench because of the timeline. It's only 2 weeks. We cannot interfere with the technical bench and the composition of the team.
Aidha, kamati hiyo hivi sasa imehamia rasmi katika majumba hayo. Mkutano huo ulikamilika baada ya muda wa saa 5 hivi, na japo hakufanikiwa kujadili masuala yote, ilionekana kama hatua chanya katika kusuluhisha mizozo iliyogubika soka nchini. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Na barabara kabisa mpenzi mtazamaji, na kibonzo maana kilizungumza na mwanahabari mwenza yule ambaye ni Eric Gams Ngamao, alipatia taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo hasa katika soka, manake wajua kuna mabadiliko katika shirikisho hili la soka nchini na naam, ndio taswira basi. Anasema kwamba hii ni taswira ya ni timu ya taifa Harambee Stars ama ni mwelekezi wangu Audi, ni timu ya taifa Harambee Stars ama ni soka nchini? Ni mpira huu ambao uko katika hali mahututi, na jamaa huyu tineja huyu wa Team Change Nick Mwendwa alitoa hatamu za uongozi kutoka kwa Sam Nyamweya ambaye aling'atuka, alitoka katika usimamizi huo, ndio anasema Dr. Sam was here. Kauli anasema he is unstable but responding well to the drip, kwamba hali si hali, lakini bado inaonekana kwamba kuna afueni, manake zile dawa ambazo inaonekana kwamba ananyunyiziwa inaonekana zinaanza kumpatia afueni, maanake unajua Madaktari, kukiwa na mgonjwa mahali popote, ule ganga ganga zile za mganguzi bila shaka umfanya mgonjwa kupata afueni. Hivyo basi ndio Daktari Nick Mwendwa ametoa hatamu za uongozi Team Change, kijana huyu, kuangalia iwapo Kenya itapanda katika msimamo huo wa jedwali la FIFA, manake Kenya imekuwa na msururu wa matokeo duni na duru zatueleza kwamba huenda kukawa na mabadiliko. Mmemsikia kauli ya naibu rais wa shirikisho hilo Doris Petra akisema kwamba kutakuwa na mabadiliko katika usimamizi wa timu ya taifa Harambee Stars, walakini usimamizi wa timu ile ya kinadada ya Harambee Starlets kidogo huenda ikasalia hivyo kutokana na pengine muda ule wa kandarasi na timu hii kujiandaa. Hivyo basi katika mitandao ya kijamii, mpenzi mtazamaji, nimekuuliza katika mitandao ya kijamii kwa haraka haraka nimekuulizaje hapa? Nimekuuliza, je, kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Bob Williamson apigwe kalamu na FKF? Je, kocha wa timu ya taifa Harambee Stars Mskoti huyu Bob Williamson apigwe kalamu na FKF? Sema nami @HassanJuma, hashtag ama alama reli ni Zilizala Viwanjani. Nitapitia basi arafa zenu pindi nitakavyonafasika papa hapa studioni, lakini usisahau mpenzi mtazamaji kwamba mada kuu hii leo ni mchezo wa Taekwondo. Changamoto ni zipi? Wanaenda Olimpiki ama hawaendi? Na mwaka huu ni yapi wamejiandaa kwa mambo yapi? Usicheze mbali, nipumue kidogo, manake na hema kidogo, wajua tena kikarate, kitaikan. Nitarudi kwa muda usiokuwa mrefu.